Haya bwana, leo tupo na dada hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika anapendeza, kuna mambo mengi ambayo anatamani kuongea na tunatamani kumuuliza kutokana na ametuambia yeye ndo mama au ndo mtoto wa yule mama ambaye wa miaka karibia 50 na lakini wengi wanasema sio miaka 50, amedanganya, miaka iliyoenda hata amezidi 60, na akasema amemganda kijana wa miaka 20 na hivi, na akasema wameanza kushati kuonana kutumia mitandao ya Facebook, mitandao ya kijamii. Mwisho wa siku akampenda, amemganda. Lakini sasa tukawa tunataka tufahamu, hataki kurudi nyumbani na akawa anapewa pesa nauli arudi nyumbani Arusha. Na bahati nzuri ndo tumekutana na dada hapa ambaye tumeambiwa ndo mtoto wake, na alituambia na mtoto mmoja. Sasa mambo mengi ambayo tutajiuliza hapa, naona hata yeye mwenyewe hapa anaguna. Sasa atatuambia dada. Dada, habari?
Salama za kwako?
Kwema.
Kwema.
Tungependa kufahamu mama yule ambaye sisi tunamfahamu kama ni mama ambaye amempenda kijana ambaye walianza kupendana toka mitandao ya kijamii Facebook, na anataka aolewe na huyo kijana, lakini huyo kijana amekataa na anataka kumrudisha nyumbani, lakini hataki, na anapewa nauli lakini hataki.
Kwanza bwana, ngoja tu niwaambie ni ukweli. Yule ni mamangu ndio. Tena sio mimi sio kwamba ndo mtoto wa kwanza. Hapana, kuna dada yangu mkubwa. Mimi na dada yangu tunamjua vizuri mama yetu.
Mtoto wako kwanza anaitwa nani?
Mwanangu mimi wa kwanza.
Wewe, yani wewe, jina lako?
Mimi naitwa Epi. Mimi ndo naitwa Epi, lakini na dada yetu anaitwa Tunsu. Sasa dada Tunsu kwanza mimi ni hizo taarifa nimezipata kutokea kwa dada Tunsu. Dada Tunsu akanitumia nini ile link. Akaniambia huyu si ni mama? Hebu angalia mama yako anachokifanya. Mimi kwenda kuangalia huyu bi mkubwa kachanganyikiwa au kafanyaje? Kwanza kadanganya. Hiyo miaka amemwambia 50. Mama yangu. Hana hiyo miaka 50. Ana miaka 65. 65. Nakwambia mimi ana miaka 65. Yule ni mama yetu sisi na ana wajukuu. Sio mjukuu mmoja. Sisi tumezaa. Mimi na dada yangu tumezaa tena tumezaa tena. Wengine watoto wetu mpaka tukiangalia hivi ni kama wanakaribia kuolewa. Sasa mama yetu sisi anapenda mambo ya urembo urembo. Toka kipindi hicho. Kwanza waliachana na baba. Baba yuko hai. Kasema amekufa. Yuko hai.
Sababu ya kuachana na baba ni nini?
Mambo yake hayo. Mambo yake hayo. Mama anapenda vitu vijana vidogo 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 vidogo. Kiasi ambacho hata sisi kumkaribisha majumbani kwetu tunaogopa. Na sisi waume zetu watoto wadogo. Kwa mwisho wa siku tunaanza kuhofia kwamba kesho na kesho kutwa mama asije akapita nao. Najua wanaume nyinyi tena muda mwingine mnakuwa hamna ile, hamwezi kujizuia. And wewe wapo, wewe ogopi. Kuna watu wanapita na mama zao, mkwe mama zao wanapita. Mtu anapita mama yake mzazi, mama mkwe atashindwa ambaye hajamzaa. Kweli kabisa nakwambia. Sasa mimi baada ya kuangalia ile linki nikafuatilia, nikagundua ameongea uongo mwingi sana. Uongo mwingi sana. Mimi yani hapa ninachotaka kumwambia mamangu popote alipo, kama anaona hii video, arudi nyumbani, aache kutangatanga na njia. Tena asimgande mtoto wa watu, amwache. Bado mtoto mdogo yule. Anatakiwa apate binti msichana ambaye ataendana naye yeye. Hapana kwa kweli, hapana.
Sasa tunataka tufahamu, nyumbani ni Arusha au ni wapi?
Nyumbani hata si Arusha. Mbeya. Nyumbani ni Mbeya. Kwa mama kadanganya vingi. Kadanganya vitu vingi sana. Yaani hapo cha msingi tu achukue hiyo nauli na arudi nyumbani, aache kujidhalilisha, na anatudhalilisha hata sisi pia. Kuna muda tunaona aibu.
Sawa. Sisi tupo hapa mazingira ya Mbeya. Sawa. Tunataka tufahamu, umefanya utaratibu gani kama familia baada ya kuona hivyo vitu vyote, kwamba umefanya utaratibu gani kumpata huyo mama yenu na kumrudisha nyumbani?
Kitu ambacho kinafanyika mpaka dakika hii, tumejaribu kuongea na mama. Yaani jinsi anavyokataa huku aliko na huku ndivyo tena sisi ndio kabisa na matusi tunakula. Tusimzoee. Yeye alizaliwa peke yake, atakufa peke yake. Ndio alivyosema. Tena kama mimi ndio aliniambia wewe piwe tulia. Mimi kwenye tumbo, kwenye mfuko wa mama yangu nilikaa peke yangu, nitakufa peke yangu. Kwa hiyo yani kufuatilia fuatilia sitaki. Kama mama unatudhalilisha. Rudi nyumbani, hayo mambo achana nayo. Amegoma kata kata. Sasa sisi tuna mpango mkakati. Kitu ambacho tumekubaliana na dadangu ni kwamba tunakusanya nauli, nadhani mimi ndo nitakayemfuata.
Mimi ndo nitakayemfuata. Na nitakapomfuata kuna kitu nitakifanya, lazima ataondoka na mimi, hawezi kubaki.
Sasa sisi tumefanya jitihada kubwa kukutana na wewe. Tukisema labda tuondoke na sisi, yani wewe uondoke na sisi kumfuata bi mkubwa, itawezekana?
Inawezekana.
Mpaka mchange na kati sisi tunaweza kuondoka pamoja.
Kwani sasa ishindikane? Sisi tuko tayari. Tuko tayari na ndio kitu ambacho tunakitaka kwa urahisi, maana pia hela ngumu babangu, sikufiche. Maisha ni magumu, hizo hela kupatikana ni kugumu. Sasa ikitokea fursa kama hii, si ni mseleleko wenyewe tunaita. Mimi naruka na nyie. Naenda namchukua bi mkubwa narudi naye na nyie wenyewe mtashangaa.
Unahisi atakubali bi mkubwa kurudi kama anawakataa kama sio watoto wake?
Yaani nikwambie hivi, akubali akatae, atarudi nyumbani.
Sasa alishasema kwamba mume wake amefariki. Yuko single mwenyewe anapokuambia. Sasa wewe unasema mume wake yupo ila waliachana. Labda ndio sababu ya kusema amefariki, ina maana amemuua kimahusiano.
Mama yetu sisi yule pale ana hasira, tunamjua. Yule achelewe kutua mpaka sisi yule. Anaweza kaambia watu huko sina mtoto hata mmoja nishazika. Umeelewa? Yaani yeye kinachokuja kwenye akili yake ndio hicho hicho anafocus nacho muda huo. Kitu ambacho kilitokea baina yao, wao ni wazazi, siwezi kuingilia sana ugomvi wa ndani, umeona? Lakini ninachojua kwamba siku zote sisi tunamjua mama yetu ni mkorofi. Baba yetu ni mtu ambaye ni mkimya sana, ni mpole. Ingawa anasema simba mwenda pole sijui ndo mla nyama sijui nini hivyo. Hatuwezi kuingilia sana mambo yao ya ndani, hatujui ugomvi wao ulikuwa ni nini. Lakini ulikuwa ni ugomvi mkubwa sana ambacho sababu mpaka leo baba hataki kutuambia wala mama hataki kutuambia. Isipokuwa tu tunajua mama yetu ni mkorofi. Yaani mama ni mkorofi tena sana. Sisi wenyewe baba kukaa naye mbali wala haituumizi. Kwa sababu tunajua baba ameamua kuokoa maisha yake na nafsi yake. Umeona? Lakini vingine vya ndani huko kama nani alianza ukorofi na nini hatujui. Ila tu sababu ya wao kutengana ni mama bila shaka. Bila shaka. Yaani hata kusema mtu sijui hata kama baba alikuwa mkorofi lakini sababu ya wao kutengana inaweza kuwa ni mama.
Unahisi baba labda ana viashiria gani ambavyo unahisi labda mama vikao vinamchukiza mpaka wametengana? Hata kama mama unahisi ndio sababu kubwa kwamba yeye ndio mkorofi.
Unataka kunigombanisha zaidi na mama yangu, wewe siku akija kuona hii video mimi nimeisha. Iko hivi. Mamangu bwana anapenda dogo dogo. Mamangu anapenda vijana wadogo. Nahisi hiyo ndio sababu ambayo mzee aliona. Hapa sio sehemu sahihi. Mwanaume yoyote yule ambaye yaani hata wewe kakaangu, kama kuna siku labda ukawa na binti, sawa, akawa anatembea na mwanaume mwingine, wewe utakubali? Haijalishi ni mzee, kijana, lakini ana mwanaume mwingine na wewe hapo utakubali kukaa? Lazima utaondoka. Sasa fikiria yule ni mtu mzima. Baba yangu mimi ni mtu mzima, alafu ndo hivyo mama anafanya vitu kama hivyo.
Haya. Nani ambaye alikuwa anampiga picha bi mkubwa kama yule anapigwa picha anatupea mtandaoni? Kwa sababu yeye huyu mwanaume amempata Facebook. Na huyo mitandao ya kijamii nani amemfungulia? Maana yeye anasema ni mtoto wake ndo alikuwa anampiga picha anajitupia huko mitandaoni.
Kasingizia. Kasingizia muongo. Hakuna sisi wawili, mimi na dadangu tunajuana. Mimi na dadangu tunajuana. Lakini issue ambayo imetokea hapo, mtu anayempigaga picha bibi mkubwa ni mtoto wa dadangu. Mjukuu wake. Mimi hizo movement zao waga naziona. Naenda na mjukuu wangu hapo kashika simu mkono, najua swala za picha hizi. Sasa sikujua kwamba hiyo michezo anaifanya kuposti Facebook na miwani yake. Ya ila mama mimi bibi mkubwa jau. Jau sana. Inabidi tu arudi nyumbani.
Mjukuu kumbe ndo alikuwa anampiga picha na sio mtoto wake.
Ndio mjukuu huyo.
Maana amesema hana hata mjukuu, ni mtoto mdogo yeye.
Wacheni kusikiliza bwana yule mama. Mwacheni kabisa yule. Mimi nawaambia akiniona hivi ataishiwa nguvu kwanza. Kwanza ataishiwa nguvu. Kwa hivyo.
Haya. Na baada ya wajukuu na wenyewe hawajaona hivyo vitu ambavyo bibi labda wanajiuliza bibi yuko wapi? Kwa sababu nyumbani kama hivyo hayupo. Na mlikuwa mnaishi nyumba moja au nyinyi mlikuwa mmeshatoka? Mama mmemwacha kwenye nyumba yake?
Mama alikuwa na nyumba yake. Sisi tuna kwetu pia, kama nilivyokuambia sisi ni watu ambao tuna familia, tumeolewa. Kwa hiyo yani bi mkubwa ana kwake, sisi tuna kwetu. Umeona? Kwa hiyo issue ambayo ilitokea hapo ni kwamba bi mkubwa alikuwa anakuja nyumbani kwa dada. Anamchukua mtoto wa dada yangu. Maana mimi mtoto wa dada wa dada yangu mara nyingi anashinda kwangu. Kwa akienda kwa dada akuta hayupo, lazima amfuate kwangu. Akija nyumbani kwangu anamchukua mjukuu wangu anaenda kupiga picha. Haya mimi nawaruhusu anaenda afu anamrudisha. Hivyo ndo kaka mtindo kake. Sasa mpaka muda mwingine kwanza yule aliyekuwa anampiga picha Ashagundua. Unajua watoto wa siku hizi ni watundu, kashika simu, sijui simu ya nani, kakutana na hiyo video. Akaja akamwambia mama mdogo, kwani mbona hii imekuwaje? Mbona hizi picha za bibi mimi ndo nilikuwa nampiga? Nikamwambia umeona mchezo ambao ulikuwa unaufanya. Bibi yako ndo kajitafutia mwanaume kwenye nani Facebook. Alicheka yule mtoto mbavu hana. Sasa bibi anaenda kufanya nini na huyu kijana mdogo? Bibi kashazeeka. Nikamwambia ng'ombe azeeki maini mwanangu. Ndo kama hivyo.
Hatari sana. Sasa kwenye hili pia watu wa ulimwengu wanasema kwamba ni ajabu sana bi mkubwa kama yule kutaka kuolewa na kijana. Kwa mfano wewe katokea ukapendwa labda na mzee wa miaka labda 65 huko, ni sawa hiyo kwa mwanamke?
Naomba nisiseme moyo mwingine, lakini moyo wangu mimi siwezi. 60 na kitu huko ni parefu sana. Unajua 60 na 25 ni vitu viwili tofauti.
Wewe una miaka 25? Kweli?
Ndio, mimi na miaka 25. Sisi tu kwetu kuna asili ya unene na unene tumechukua kwa baba. Mama yetu ni mwembamba. Yeah.
Na una mtoto?
Sio mtoto, nina watoto. Nina watoto watatu.
Hongera sana.
Asante.
Lakini bibi eti mpaka nasema bibi yako. Yaani jamani, mama yako amedogosha umri.
Ndio. Yule miaka 65, si nishakwambia ana miaka 65.
Mradi tu kumtaka yule kijana.
Sasa hata kumtaka yule kijana bado ni parefu kwa sababu yeye pale amesema ana 50, ana 65. Na yule kijana ana miaka 25. Wewe uone tofauti kubwa sana hapo. Hata kama amesema ana 50, yule ana 25. Yaani walau basi hata angekuwa kijana wa miaka 45, yeye labda aseme ana hiyo 50 labda. Lakini 25 kwa 50 wapi na wapi? Na sio 50 ni 65. Kadanganya. Kadanganya.
Hataki uzee mama yako.
Ndio hivyo. Kuna mwingine anakwambia mimi nimezeeka mwili lakini ndani najiona 16. Ndio ilivyo. Wanapenda dogo dogo.
Haya, na haya. Baada ya klipu hiyo kuonekana, baba yako ambaye ni tuseme ni ex, eh? Sasa hivi ni ex wa mama yako kama yeye anavyosema, kwa sababu hii lugha na yeye anaielewa, kwa sababu mama yako nini binti, anajiona binti. Baada ya kuona hiyo video kwamba mke wake ambaye alimwacha amepata dogodogo mwingine.
Bwana Mshua kwanza aliona hiyo video, baba aliona, alivyoona akanipigia simu, epi kwa wapi? Nikamwambia kwa nyumbani. Umeona mambo yanaendelea? Nikamwambia ndio baba, kwa nini hujaniambia? Nikamwambia sasa baba mimi nikaona haina haja hata kwanza kuelezea hivyo vitu kwa sababu vimesambaa kila kona. Umeona kila kona ya dunia watu wanaona. Nikajua tu moja kwa moja na utaona, utaangalia, utasijui. Kwani mama yule anazalisha sana? Nikamwambia tutazalisha wote. Kwa sababu moja kwa moja hata wewe umetajwa humo. Akamwambia ina shida, mimi nishazikwa. Mimi si nimezikwa. Mimi nimekufa, hamna shida. Lakini sasa nyinyi ambao mko hai mmekataa. Nikamwambia baba amesema hana watoto. Kwa ndio hivyo. Akasema hamna. Watu wanampigia simu wengi sana. Kwa nini mke wako kafanya hivi? Kwa nini mke? Nikamwambia jamani yule mimi nishaachana naye. Nikamwambia lakini hata kama umeachana naye sisi tunajua. Tunajua kwamba alikuwa mke wako. Sio kitu kizuri alichokifanya. Hebu jaribu kuongea naye kama mtu mzima. Labda amechanganyikiwa kwa sababu mmeachana. Nikamwambia mimi nimeachana naye miaka mingapi? Miaka mingapi nimeachana naye aje aanze kuzungumza leo mtandao?
Yaani vitabia hivyo na maana kwamba hata hapa nyumbani alikuwa ni hivyo hivyo, kwamba akiona vijana wadogo wadogo anawaita labda ndani, anawachukua. Yaani kuna mtu ambaye labda mnahisi kwamba hapa nyumbani ndo alikuwa kama ni baba yenu baada ya kuachana na baba yenu mwingine.
Alikuwepo, lakini si unajua tena mama yetu kama nilivyokuambia anapenda wavulana wadogo wadogo. Kwa kuwa na zile tabia njoo, sisi tunafuga pia. Tunafuga kuku, tunafuga nguruwe, tunafuga hivyo. Unakuta njoo nisaidie kukata majani ya nguruwe na nini, unakuta kijana kazama ndani. Baada ya muda fulani amuone. Yaani mnakuja kuona mtu anatoka usiku. Majani ya nguruwe hayo yamekatwa yakamia ndani.
Kwa hiyo ikafika kipindi mshazoea hiyo hali.
Ifika kipindi sisi tukashazoea. Mpaka tunaenda makwetu, tumeshapata nyumba zetu na ume zetu, basi tuliamua tu kumwacha kama alivyo. Tushaongea tumechoka.
Haya, sasa hivi hakigoma, kwa mfano mkamfuata Dar es Salaam sawa, akagoma. Akagoma kurudi nyumbani.
Tutafanya the best kile ambacho tunaweza kukifanya.
Ikishindikana basi. Yeye ni mtu mzima tena sana, sio kwamba hana akili ajizima data. Mtu mzima yule, akili anazo vizuri tena anajitambua vizuri. Ila sasa tutafanya sisi the best kitu ambacho tunaweza kukifanya. Tukishindwa basi family life atajua mwenyewe. Labda ukutwe na umauti huko ndo aje akumbuke kurudi nyumbani, shuka kumekucha asubuhi.
Fia kitandani, watu wanasema watafia kitandani bi mkubwa.
Sasa si ndio hivyo, yeye si ndio anayataka. Yakimuua haya, si ndio alikuwa anayatafuta. Ila sisi tutafanya tunachoweza kukifanya, ikishindikana basi.
Haya, watu lakini samahani kidogo kwa kuuliza maswali mengine. Wewe ndio unamfahamu vizuri mama. Na jamii pia ambayo inamzunguka pembeni wanamuonaje? Wengine wanasema labda kuna ushirikina labda ndani yake, labda hile leo sio ya kwake.
Wengine wanasema hivyo, lakini sidhani kama hivyo. Ni huruka ya mtu tu. Hivyo vitu anavipenda basi. Yeye anagoma kuzeeka. Anagoma kuzeeka, anaipenda dunia na vitu vilivyomo basi.
Nakwambia Dar es Salaam anaipenda, hawezi akaondoka tena kule mkoani.
Sasa mwache, yani sisi tutafanya kinachoweza kumrudisha, tukishindwa ndio basi kama nilivyosema. Kunakuwa hakuna namna. Dar es Salaam na kweli nasikia ni pazuri.
Au tutumie njia kwamba labda tuseme bwana kuna msiba nyumbani arudi.
Hiyo sidhani. Tutamfuata tu. Tutamfuata tu. Yaani yule hata umwambie mwanao kafa hawezi kutoka. Hawezi kurudi.
Haya bwana, asante sana pia kwa kukubali kuongea, kwa sababu ulikuwa unakataa kabisa kuzungumza. Zaidi unataka tu mamako tumfuate tu umrudishe, lakini ulikuwa unakataa kabisa kuhojiana mawili matatu hapa. Tunashukuru pia kwa ukarimu wako kukubali kuzungumza mawili matatu.
Haina shida. Haina shida. Mimi naamini mtatusaidia tu kama mlivyosema, tuongozane. Mimi nikamchukua mama yangu, akishindwa kurudi basi.
Sisi tutatia nguvu hapo kwenye swala la kuhakikisha mama anarudi nyumbani.
Haina neno. Asante sana.
Shukrani sana.
Asante.
Au una lolote la kuongea kwa watu ambao wamemwona mama yako?
Mimi naomba tu asiendelee kusambaza kwenye mitandao kwa sababu yule ni mama, na kama mnavyojua mama ni mama, yani hakuna mtu kama mama. Kwa hiyo yani isiendelee kusambaa sana. Kikubwa tu watusaidie kama wanaweza kutusaidia namna ya kumrudisha. Hivyo tu.
Sawa, asante.